Dhahabu.
Anko Dhahabu.
Kwa lazima ipitishwe kwenye
Kwenye moto.
Una, ukiangalia utofauti ni mkubwa na swala la kumanage kwamba huduma na kazi ni swala la kuweka muda tu, muda fulani, muda fulani, muda fulani.
Okay. Ndio. Yes. Okay. Sawa. Nimekuwa napitia peji yako pia, nimeona kwenye swala la kudesign zile pigo hazifanani na madesigner wengine. Ndio maana nilichokuwa nataka kujua. Ile mikato huwa ni mawazo ya Brayson.
Okay.
Kuna mikato fulani ya watoto, mikato ya wadada, mikato ya mafadha. Umeona? Yaani unakuwa una sehemu unaangalizia labda nje ya nchi huko ama inakuwaje?
Hapana, hapana. Mteja akija na design yake na akitaka tumdesign kile anachokitaka yeye, tunamdesignia.
Yes. Okay.
Lakini pia akisema kwamba nawakabidhi kazi nyie, kwa hiyo sisi wenyewe tunaingia kazini kwamba ndo kazi ambayo Mungu ametupa, kumpendezesha mtu awe kama dhahabu.
Okay. Sasa. Okay.
Yeah.
Na ofisi iko wapi?
Ofisi iko external, lakini kwa sasa hivi tumefunga kwa sababu ya kufanya ukarabati.
Oh yes. Sawa.
Tunafanya ukarabati pale, lakini pia tunapatikana.
Okay.
Tunapatikana, tutatoa mawasiliano.
Na mtandaoni, labda mtandaoni, kwa sababu sasa naona dunia imekuwa kama kijiji. Unaweza ukafunga ofisi external alafu tukakukuta Instagram. Tunapatikanaje?
Ya mtandaoni napatikana kwa jina la Anko Dhahabu, lakini bado sijaanza kuposti, lakini kuanzia wiki inayokuja hapo nitaanza kuzishusha zile nani
Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna shaka jamani, nje na muziki ni designer na anadili na vitu vingi sana vya kukufanya wewe upendeze. Kwa hiyo kuna umuhimu mwimbaji kuwa na kitu kingine.
ya umuhimu upo.
Okay.
Umuhimu upo.
Mbona wengine wengi, kuna waimbaji mimi sioni kama kana kitu kingine. Kutana nao machache.
Kweli waimbaji wengi wanategemea madhabahuni, wanategemea, lakini tofauti na hivyo, mtumishi kama mtumishi unatakiwa kuwa na kitu cha ziada cha kufanya, kwa sababu so kila siku utaalikwa.
Yeah. Ndio. Yes. Okay.
Sasa leo usipoalikwa utakula.
Hapo. Na mimi nilikuwa nawaza, yani nilikuwa nawaza sana. Yule mdada anaimba, yule mdada ana kazi, lakini nimeshaelewa. Okay, sawa. Kabla hujaingia kwenye ulimwengu wa gospel ama kumtumikia Mungu, ulishawahi kuishi maisha ya nje ya wokovu? Au wewe ulizaliwa kwenye familia ya wapendwa, hujui anasa, hujui dhambi, mtoto wa kifalme, mtoto umezaliwa kwenye uwepo wa Mungu. Ulishawahi kuishi maisha ya nje ya wokovu?
Sijawahi kuishi maisha nje ya wokovu.
Okay.
Mimi nilizaliwa, familia yangu walikuwa ni Wakatoliki, watu wa kanisani sana.
Okay. Ndio, ndio.
Lakini mtu aliyekuwa ametilia mkazo sana ya mimi kusimama kwenye dini alikuwa ni msichana wa kazi.
Yes.